The African Princess Nandy ametuambia kuwa wakati anarekodi ngoma yake mpya ya Raha kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati yake na mume wake Billnass ambaye pia ni mzazi mwenzie. Nandy ametueleza hili kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akishare picha alikuwa na Billnass wanakisa, alafu akashusha huu ujumbe ambao umeshushwa baada ya ngoma yake hii ya Raha kutoka. Hapa na nukuu kile ambacho amekiandika Nandy baada ya kusema kuwa kulikuwa kuna ugomvi mkubwa wakati ngoma hii inarekodiwa, ila kwa bahati nzuri ngoma hiyo hiyo pia ikatumika kama kuwapatanisha na kumaliza ugomvi huo. Wakati na rekodi huu wimbo tulikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana na mume wangu. Sikutaka kabisa kuingiza hii mistari, japo nilimwambia Lord Music wakati tumepata hii beat kwa kimambo arekodi maudhui haya iwe wimbo wa mapenzi wenye mapenzi ya dhati kwa wapenzi wao. Imagine huu wimbo nilipochukua demo nikarudi nyumbani usiku nikaweka, ndio ulitupatanisha na umekuwa wimbo wenye maana sana kwetu. Nakupenda sana Billnass, roho yangu, tugombane tena bwana, maana makeover yetu ilikuwa balaa. Raha in all digital platform. Hichi ndicho alichokiandika msanii wa Bongo Flava Nandy kuhusiana na wakati anarekodi huu wimbo kulivyoibua ugomvi mkubwa kati yake na mume wake Billnass. Na Billnass na Nandy wanakaribia kwenda mwaka sasa tangu anzie maisha rasmi ya kwenye ndoa, na ndoa yao inatajwa kama moja ya ndoa zilizotumia gharama kubwa sana kwa mastaa hapa nchini Tanzania. Komenti yako ya msingi sana iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV. Na wewe na mpenzi wako au wewe na mkeo mnapogombana huwa mnatumia njia gani kusuluhisha na mapenzi yenu yakaendelea? Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV, Twitter @EastAfricaTV, facebook.com/EastAfricaTV. Pia like na subscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV.